Tulipotoka na hapa tulipofikia, matibabu kwa wenye pesa kweli nje alikuwa. Tiba sasa ni hapa hapa, leo tunafurahia. Ujuzi wetu umeongezeka, hospitali zimekuwa. Hongereni kwenu wizara, kweli mmedhamiria. Matibabu bure si masihara, kwetu si ni kuchangia.
Huduma za afya zimeboreka kote nchini, hospitali za serikali, private na majeshini wanashirikiana vyema madokta wote, hongereni. Matibabu yanafana, wananchi sote tufurahani. Kajua mnapata shida kwenye kazi zenu, stahamilini, haya yote yatakwisha, rais wetu anawaoneni. Madokta nyote uhakika mnachapa kazi, muko makini, muda sasa umefika nchi yetu kusonga usoni.
Tumfagilieni Dokta Mwinyi huyo, pia tumpongezeni kwa kazi nzuri. Tumfagilieni makamu wa kwanza huyo, pia tumpongezeni kwa kazi nzuri. Tumfagilieni makamu wa pili huyo, pia tumpongezeni kwa kazi nzuri. Tumfagilieni waziri wa afya huyo, pia tumpongezeni kwa kazi nzuri. Tuwafagilieni madokta hao, pia tuwapongezeni kwa kazi nzuri.
Wizara ya Afya kwa kweli imetambua tiba bora, kwa hakika wananchi tunapatiwa. Matende na minyoo nchini yamepungua, pia chanjo ya kichocho watoto wanapatiwa. Mungu ilinde nchi yetu mbele tunapokwendea. Madokta kwa pamoja nao wanajitolea, tukifika hospitali vyema tunapokelewa, tunapata matibabu tena kwa kunyenyekewa. Hongera madokta wetu kwa mnavyojitolea.
Mambo sasa yamekuwa mazuri kwa kubuni na kuwaza jambo hili, kutwekea kitengo cha afya ya akili. Wizara ya Afya imepiga hatua. Lile gonjwa mtaani kwangu fumbuzi limepatiwa, gonjwa baya la kipindupindu chanjo yake kupatiwa. Ihongere na wizara yangu kwa maamuzi walotoa. Furaha kumaliza malaria hapa nchini, kutumia vyandarua na kupigiwa dawa majumbani.
Wazanzibari tuipongezeni
Wizara ya Afya, waziri wa afya na wafanyakazi wake hapa nchini wanatuhamasisha tuchome chanjo ya homa ya ini.
Wazanzibari tuipongezeni.
Wizara ya Afya, waziri wa afya na wafanyakazi wake hapa nchini wanatuhamasisha tuchome chanjo ya homa ya ini. Mnatufanyia mambo mengi wananchi wenu tuwe salama, ni ukweli hatupingi na faida zake tunaziona. Jamani, twende kwa wingi tukachangie damu salama, lengo ni kuzihifadhi ili tusaidie mama na mwana. Na ajali ziko nyingi, vifo vya uzazi tunaviona, basi na tujitahidi tukachangie tuwe salama.
Si vyema na wala tusipende kuwashawishi watu mitaani kwenye chanjo ya korona, eti watu wasiende sababu ina madhara mwilini. Haya maneno wanosema si kweli, wanakariri eti chanjo ya korona wanachoma wanosafiri. Lazima tutafakari, hili gonjwa ni mtihani. Twendeni tukachanjeni, nchi yetu singie mashakani. Barakoa tuvaeni, sanitizer tupake mikononi. Sizo lazima safari nazo pia tuziepukeni.
Tunawapa heko madokta kupanga mikakati, wamama wajawazito kufuatana na baba kwenda kliniki, kusudi kumkinga mtoto, kumwepusha na magonjwa tofauti. Tusijefanya puuzo, kina baba ili mliafiki.
Ondoa vikwazo, huduma kwa watu wenye ulemavu wa kichwa kikubwa.